Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe, kitengo cha usalama barabarani, limeanza operesheni ya ukaguzi wa magari yanayotumika kusafirishia wanafunzi, ambapo zoezi hilo ni endelevu.
Joseph Charles Bukonde, mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Songwe. La kwanza, niwashukuru nyote mliojitolea leo kuleta magari yenu kwa ajili ya kukaguliwa. Kuna mengine tutang'oa namba mpaka yatengenezwe ndio yarudishiwe namba. Kuna wengine tutawapa barua mkafanye marekebisho huku mkiendelea kutoa huduma kwa muda wa siku kadhaa, yarudishwe tena kukaguliwa hapa. Mkikizi hayo, tunaendelea kufanya huduma za watoto. Na wale ambao hata kizi magari yote tutang'oa namba mpaka mrekebishe yakae sawa. Lakini la pili, kwa wale wenye magari ambayo yana redio na yana TV ndani, unapowachukua watoto, iwe wakati wa kuwapeleka shule au kuwarudisha kutoka shule, hakikisha hizo TV zinaonyesha maudhui yanayohusiana na masuala ya elimu. Narudia, hakikisha maudhui yanayoonyeshwa kwenye TV zilizomo kwenye magari ya shule au redio inachozungumzia inazungumzia masuala ya shule. Sitatumia intelijensia yetu. Magari yoyote tutakayogundua yanapokuwa yamebeba wanafunzi wanasikilishwa vitu ambavyo havihusiani na maudhui ya shule, tutaanza nayo. Ndiyo maana wameitwa patroni na matroni, wanaokaa kwenye magari ya shule wakati wa kuwachukua watoto majumbani na wakati wa kuwarudisha watoto majumbani. Muhakikishe matron na patroni kwenye gari yako iliyo na TV, iliyo na redio, kinachozungumzwa au kinachoonyeshwa kiwe kinaongelea masuala ya elimu. Nje ya pale unaiweka shule yako kutafutia kufungiwa kama inasikilishwa vitu vingine vya ajabu ajabu. Nadhani sasa hivi hilo mnalitambua na halina mzaha. Lakini la lingine, sihitaji kuona gari ya shule imejaza kupita kiasi. Kama inabeba watoto 48, watakaa watoto 48 na matroni wao na patroni wao. Tukikutana umezidisha, wakikuheshimu sana utaenda ukawashushe wale watoto, alafu utarudi hapa wewe tukushughulikie.
Lakini pia mamlaka imeanzisha utaratibu kusajili madereva wanaoendesha magari ya abiria na mizigo. Kwa hiyo magari ya shule ni miongoni mwa madereva wanaendesha magari ya shule ni miongoni mwa madereva ambao wanatakiwa kusajiliwa. Na ili uweze kusajiliwa na kwenye mfumo wetu wa mamlaka, dereva anatakiwa kuwa na cheti cha mafunzo ya udereva ya shule ya udereva uliosoma, lakini pia uwe na leseni yenye sifa za kuendesha gari la shule na uwe umetimiza umri. Kwa magari ya shule dereva anatakiwa kuwa na umri usiokuwa chini ya miaka 35. Lakini vile vile pia wahudumu wanaokuwa wanaambatana na watoto kwenye mabasi ya shule wanatakiwa kuwa wamesajiliwa. Wanatakiwa kuwa na namba za vitambulisho vya NIDA pamoja na majina yao. Kwa hiyo niwasisitize wamiliki wa shule na nyinyi mnaotoa huduma ya kubeba wanafunzi, madereva wote kuhakikisha kwamba mnafika kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kusajiliwa na kupewa na kuthibitishwa na mamlaka. Lakini pia wahudumu. Jambo jingine ambalo tunalisisitiza kwenye magari ya shule, yanatakiwa kuwa masafi muda wote na msizidishe wanafunzi mnapokuwa mnabeba watoto. Yaani msibebe watoto wengi kwenye gari zaidi ya uwezo wa gari. Lakini jambo jingine ni kwamba msiwekee tinted, kwa maana kwamba mtu aliyeko nje hawezi kuona watoto walioko ndani ya gari. Kuna baadhi ya magari hapa tumeona yana tinted. Kwa nafikiri tuongea na RTO na mkaguzi wa magari kuhakikisha kwamba magari yanakuwa na vioo ambavyo vinaonyesha watoto wanapokuwa ndani. Kwa hiyo niwaombe mfike kwenye ofisi ya LATRA kwa ajili ya kusajiliwa. Kwa madereva ambao mnaendesha magari ya shule, mna vyeti vya udereva, mna leseni.
Na kama mlivyoona kuna magari mawili tayari yameshaonekana yana ubovu.
Moja, brakes zile sio nzima, kitu ambacho ni hatari. Na ukiangalia barabara zetu hizi zina miinuko, zina miteremko, kwa hiyo ni lazima gari iwe nzima. Lakini pia jingine lile, umeona ukifungua mlango wa dereva haufunguki. Ikitokea tatizo, watu wa nje wanataka kumuokoa, watamuokoaje wakati mlango haufunguki? Unasikia madereva? Kwa hiyo ndio maana tunakagua kuhakikisha kwamba magari ni mazima na wanaoyaendesha pia wana sifa za kuyaendesha.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.